Kusikika akifanya mahojiano akizungumza kwamba hawezi kucheza tena Tanzania kwa sababu anaiheshimu sana Young Africans.
Yeah.
Zipo zinazoibuka zinasema amejiunga na Singida Black Stars. Kama hizi tetesi zina ukweli, nini kinaweza kuwa kimemwondoa pale Young Africans na akabakia hapa hapa Singida Black Stars Tanzania?
Ya, kwa suala la kumwondoa nadhani Yanga wenyewe walikuwa wanataka damu mpya kwenye nafasi yake, kwa maana ya kupunguza umri kwenye ile nafasi yake. Kutoka kwenye miaka ya Aucho kuja kwenye kiungo mwingine wa the same position, ndio yule Conte, lakini age iko chini kwa ajili ya kuendelea kuwa active zaidi. Yanga walitaka kupunguza umri katika suala la Aucho, katika nafasi ya Aucho, lakini kuhamia Singida haijanishangaza hata kama alitoa kiapo cha kuondoka nje, kwa sababu unajua mahusiano mazuri kati ya Yanga na Singida.
Ndio.
Ya, kwa hiyo na ndio maana uhamisho wa Soa kwenda Simba umewashangaza wengi, kwa sababu walikuwa wanajua ataenda Yanga. Singida na Yanga ni kama vile zinapeana wachezaji.
Kama Shebi na Shabani, Muhammad na Mudi
Shebi na Shabani na Mo,
Abdullah na
na
ya
Abdalla,
Mo Abdullah na Abdalla.
na Abdalla, ya. Kwa hiyo labda ni simu moja tu kwamba bwana engineer, uliahidiwa kwamba huyu mchezaji wako hata abaki nchini, lakini mi naomba nimbakishe. Limeisha hilo. Kwa mfano nitakupa mfano, kuna mchezaji leo Yanga wamemsajili kutoka Singida. Hivi Singida si inacheza shirikisho?
Ndio.
Yaani Singida inacheza shirikisho, lakini imewapa Yanga mchezaji ambaye anakwenda kuimarisha
Kwenye center back,
idara ya ulinzi.
kwenye michuano mingine ya CAF.
kwenye michuano ya kimataifa, ndio.
Wakati wao wenyewe mchezaji kama ni mzuri na kuwa free agent walimuhitaji zaidi kwa ajili ya michuano ya shirikisho. Kwa hiyo mahusiano kati ya Singida na Yanga, kusema kweli tuwaachie wenyewe.
Una utazamaji usajili wa Khalid Aucho kama utakamilika kujiunga na Singida Black Stars na hasa kwenye michuano ya kimataifa?
Na labda nikuongezee, si Khalid tu, hata Clatous Chota Chama za ndani kabisa.
Yes, nataka tumalizane na huyu, tumlete na huyo.
Sasa nataka niende kwa na waleta wote kwa pamoja kwa maana ya experience. Wachezaji ambao wana experience na michuano kama ya shirikisho inahitaji experience. Alafu Oscar, kila siku huwa nawaambia watu, kuna mtu mmoja alikuwa anasema, lakini namwambia Afrika sana sana katika nchi zetu hizi za watu weusi, mpira unachezwa sana wachezaji ambao wako aged, wana experience. Na hilo nitakuambia, yani muangalie Shabalala alivyoiva sasa hivi au Kapombe. Chipkizi wenyewe wako mbali na yeye. Kwa wenzetu kule chipkizi ndio wana shine. Muangalie Lamine Yamal, Saka, yani wanakuwa matured katika umri mdogo. Huku mchezaji hadi aje kuwa matured, yani inabidi apite huku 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 huku. Ni ngumu sana kumpata mchezaji labda kama Clement tu, katoka Clement Mzize, katoka timu ya vijana ya Yanga, kaenda Yanga kakomaa kwa haraka haraka. Wengi sana, yani itabidi acheze Kagera Sugar, akitoka Kagera Sugar utasikia sijui kaenda Mtibwa, katoka Mtibwa sijui kaenda wapi, kaenda wapi, finally ndo utakuta ameenda Simba au ameenda Yanga. Ameaccumulate hiyo experience kutoka timu mbalimbali, wengine nje ya nchi wanaenda wanarudi, ndio hivyo.
Kwa nini Edo tunaona kwenye tunajifunza kwa wenzetu ambao wamepiga hatua kuliko sisi. Pale Real Madrid misimu miwili hii iliyopita tulikuwa na kapteni wetu Luka Modric.
Yeah.
Mtakatifu Luka umri ulikuwa umeshaenda, lakini walichokifanya walimpunguzia dakika za uwanjani na akaendelea kubaki kwenye timu. Hauoni kama Yanga wangeweza kubaki na Khalid Aucho isipokuwa wakamleta kijana mwenye nguvu, halafu Aucho akapunguziwa dakika, badala ya kucheza dakika 90, badala ya kucheza kila weekend wakampunguzia load na bado wakaendelea kuenjoy huduma yake?
Sasa hiyo haiapply kwa mpira wa Tanzania kwa sababu ya nafasi chache za wachezaji wa kigeni. Nafasi 12, kiasi kwamba mmoja mgeni au wawili wakiwa wapo kwa ajili ya dakika chache, yani tayari ushabana, wakati ungeweza kupata wachezaji ambao ni active wakaingia moja kwa moja. Kwa wazao inawezekana. Wale Madrid, niambie wachezaji wengine wenyewe wote ni wa kigeni, wengi ni wa kigeni. Yani karibu wengi ni wa kigeni. Kwa hiyo inakuwa kwao ni rahisi sana hata kumweka benchi mchezaji wa kigeni na kumgea nafasi mtu mwingine. Huku sisi nafasi ni chache, na ndio maana hata sasa hivi mara kuna uwezekano kutoka Misri huko Mutale akakatwa, Umeelewa? Lakini kwa kiwango alichoonyesha, kwa nini asiwe backup labda mchezaji mwingine? Hapana, nafasi ni chache.
Somba. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, naye pia ziko tetesi kwamba anaelekea Singida Black Stars.
Ambayo tunaizungumza, sidhani kama imeshiriki michuano ya kimataifa, na hii ndio inaenda
Ndio anakwenda kwa mara ya kwanza, ndio.
michuano ya kwanza. Kwa hiyo wanahitaji wachezaji wenye uzoefu ili kuweza kuisaidia timu. Hapo hapo wanahitaji wachezaji ambao wanaweza wakaamua mechi ili kuweza kuisaidia timu. Of course unaweza ukawa na wachezaji wazuri, lakini uzoefu wa michuano ya kimataifa unakuwa unaikosa. Hapo ulikuwa unamzungumzia Aucho. Ukitazama baadhi ya mechi za kimataifa ambazo Yanga alikuwa akicheza, kwa mtu ambaye akitazama kwa haraka haraka Yanga kwa kipindi kile ni mgeni, anaweza akasema labda Aucho ni kapteni msaidizi kwa namna ambavyo alikuwa akiapia kwenye matukio ya uwanjani, kuzungumza na waamuzi, namna ambavyo anakuwa kama kiongozi kuongoza wenzake. Kwa hiyo inahitaji wachezaji zaidi ya Chama kama hawa. Lakini pia kwenye idara ya kiungo, Oscar, nitakupa taarifa kama kila kitu kitaenda poa pia kwa upande wa Singida Black Stars, Sharan kutoka Yanga anaweza akaenda Singida kwa mkopo, na inasubiriwa tu chani iweze kuisha na kila kitu kikiwa vizuri, Sharan anaenda Singida kwa mkopo, lakini pia anaenda kupata game time, anaenda kupata uzoefu zaidi wa kucheza, kwa sababu Sharan ni mchezaji ambaye mwenye uwezo na ana kipaji.
On loan. On loan.
So changanya wenye talenti hawa wazawa, changanya wenye experience hawa wageni, unaenda kupata kitu cha aina yake. Na kama nilivyosema mkongwe hapo kwamba ni ngumu kuwachukua huyu labda umri umeenda, mgeni huyu umri kidogo kijana ni mgeni, ukaweka kwa pamoja kutokana na nafasi, lakini unamweka Shayan pale, unamweka Chama na wachezaji waliokuwepo, kuna kitu Singida wanaweza wakakipata kwenye.
Mimi Oscar, ukiniuliza kuhusu Chama kwenda Singida, Singida watakuwa wamepiga bao kumpata Chama kwa sababu mbili. Ya kwanza experience. Ya pili Oscar, nafasi anayocheza Chama si tu Tanzania lakini dunia huwa ina struggle creative midfielder. Yani ni nafasi fulani ya kina Ozil, Fabregas. Kwa hiyo pale kama Singida wana mfungaji wa maana, maanake atafunga. Si Clatous unamjua kwa sababu hata huu msimu umeisha, of course Yanga kwa sababu imefanya vizuri zaidi, lakini huwezi ukasema Chama amefanya vibaya Yanga.
Fundi wa kutengeneza nafasi yupo. Tunaweza tukasema kwamba Chama amefeli Young Africans.
Mimi siwezi kusema amefeli. Of course kwa sababu amezidiwa nyota na energy na baadhi ya wachezaji, lakini kama angebaki kule alikokuwa, Chama angeendelea kuwa star wa Simba. Kama Chama angebaki Simba, angeendelea kuwa star, kwa sababu hata ukiangalia nafasi yake Simba hawaridhiki namna ambavyo Ahoua anavyoicheza. Sasa hivi wanasubiri labda kama mchezaji mwingine wamemsajili. Of course namba zake ni nzuri, lakini huku Yanga kwa sababu kama unavyojua game time, Azizi alikuwepo na anafanya vizuri, Pacome anafanya vizuri, Max anafanya vizuri. Kwa hiyo walikuwa wamemzidi ile ni. Lakini hebu angalia hata namba zake kwa dakika alizokuwa anacheza. Sio mbaya, yani sio mbaya kwa sababu kwa anaingia anafunga.
Kwa hiyo Chama hakufanya vibaya pale Young Africans.
Hakufanya vibaya Yanga.
Ameperform dakika zake na mchango wake, namba ambazo ametengeneza pale.
Ameperform ile mchango wake, watu wamemzidi zaidi katika hilo.
Ndio.
Lakini kama angebaki alikokuwa au angechezea timu nyingine ambayo ina washambuliaji wazuri zaidi, ambayo ni ya kawaida, si ajabu yeye ndio angekuwa mchezaji wa maana katika hiko kikosi.
Kwenye maisha ya Edo tunatafuta vitu vingi. Tunatafuta mafanikio na kila mtu ana level ya kupima mafanikio yake. Kwenye mpira kuna mataji, kuna pesa, kuna fame na vitu vingi ambavyo vinatokea. Kuna namna Chama amepoteza kuwa legendari wa Simba kwa switch ya mwaka mmoja kwenda kwa mtani Yanga.
Chama Mkude, kama itatokea mechi ya veterans watachezea Simba.
Ile heshima yake kwa mashabiki na wapenzi wa Simba, wewe unaionaje baada ya switch ya season moja kwenda Yanga?
Sasa yani sisi kiukweli kwa sisi tuna aina tofauti ya ushabiki, inachanganyika na chuki, roho mbaya, umeelewa? Lakini kiukweli ukiangalia move yake ya kipesa, na vile vile kila kitu kilivyokuwa, huwezi kumlaumu. Sasa hapo inabakia hisia ya shabiki mwenyewe. Unajua mimi napita kwenye page hata za kina Shabalala au sehemu ambayo Shabalala amenani ametokea kwenye picha nini, kuna mashabiki wa Simba wanamheshimu. Yaani wana comment, wana comment kwa kumheshimu.
Kwa kazi kubwa ambayo amefanya pale.
Hasa wakati mwingine mchezaji mimi naamini kwamba anaweza akafuta ulegendari kama akianza kuongea vibaya kuhusu timu aliyotoka.
Timu yake ya zamani
Lakini kama anaheshimu fans,
na kwa mchango ambao Clatous Chota Chama ameutoa Simba.
ameweka pale
Yaani Simba ya kizazi hiki ile ya moto, yeye ndo alikuwa backbone ya hiyo Simba ambayo imefanya vizuri quarter finals, mataji ya ndani, performance bora kwenye mechi kubwa.
pale. Sasa hapo nyingi sana hapo Oscar anategemea IQ ya mshabiki mwenyewe kama mshabiki.
Ana signature nyingi sana ambazo ameziacha pale Simba.
Mimi naamini kuna mashabiki wengi wa Simba watamheshimu Chama, watamheshimu Jonas, watamheshimu Shabalala hata kama walicross. Sasa kuna wale oya oya. Usiniambie kitu wale oya oya, yani hao ndio shida.
Shabiki mandazi.
Chama tunaitazama vipi Edo graph yake, kwa sababu kutoka Zambia Tanzania, Tanzania kaanza na mnyama, toka kwa mnyama akaenda Morocco, akarudi tena kwa mnyama, amekwenda Yanga, sasa tuko Singida.
Yanga.
Tunaweza tukamuona tena akirudi Kariakoo kama atakwenda Singida
Yani angekuwa na 28 years sawa, lakini Chama nimeangalia kwenye Wikipedia na 34. 30, yeah, imagine sasa bado yani hapo nguvu zinaisha.
ya kwenye Wikipedia.
Nguvu imeisha kwa sababu hata hii Chama unamfahamu wewe yule Simba wangeweza kupambana kumrudisha kwa sababu alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja. Yani hata kabla mkataba hujaisha ilikuwa tayari wangeanza ile mikiki mikiki.
Kwa Simba walikuwa hawamhitaji.
Hawakumhitaji Chama, wangemhitaji manake wangemrudisha kwa sababu Yanga sio wameshamrelease tayari.
Sasa mbona walikuwa wanamshambulia kwenye mitandao?
Walikuwa si ndio hiyo nakwambia Jilazi, tuna aina tofauti ya IQ za jinsi ya kukabiliana na tukio likitokea. Kwa mfano mimi ningekuwa shabiki wa Simba ningemheshimu Chama. Na kwa mfano tumchukue mchezaji wa Yanga ambaye sasa hivi ata cross border ambaye amecheza muda mrefu. Tatizo Yanga ambaye wachezaji walicheza muda mrefu.
Ni kama mfano mzuri nini, ingawa haikutokea moja kwa moja, ni Mrisho Khalfan Ngassa.
Yeah. Aucho. Ngasa.
Ngasa kwa sababu status yake ya kuwa legend ni Yanga Afrika, lakini alicheza Azam FC, akaenda Simba, akarudi Yanga, yani.
Yeah, ndio. Simba, yeah. Yanga.
Unanielewa? Lakini yani kwenye mfano huo aliswitch, lakini bado Mrisho Khalfan Ngassa ni legend wa Yanga Afrika.
Yeah. Ni legend wa Yanga. Unamwona hata Kaseje? Ni
Ya,
Yes, Juma
legend, ni legend wa Simba.
hata Juma.
wa Simba yani.
Yeah.
Kwa hiyo kucross ile haijawahi kubadilisha kitu. Ana kumbukumbu nyingi alizofanya akiwa na Simba kuliko alivyokwenda upande wa pili. Tuna nini huko Manka?
Tunaye Kibu Dennis, Kibu D.
Kibude.
Kibu D anasema kwamba msimu uliopita kikosi chao kilikuwa na wachezaji wazuri, japo akikupata bahati ya kuchukua kombe, lakini mwaka huu pia wana wachezaji wazuri ambao wanaamini inaongeza nguvu na ubora kwenye timu yao.
Ndio.
Hii timu ambayo tumecheza nao ni ya Saudia, mechi ilikuwa tafu na aina ya mechi kama hizi ndo zinampima mchezaji, haijalishi hii ni pre-season, kila mmoja anajiandaa kwa mechi ya leo. Ilikuwa rahisi, ilikuwa tafu, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kupata matokeo na walimu wameona. Tumecheza tumepambana kwa asilimia ngapi? Yale mazuri ambayo tumeonyesha itabidi tuendelee nayo, na kile kibaya ambacho tumekionyesha nafikiri kwenye kikao wataweza kutuambia kwamba hiki tumekosea, hiki tumepatia, hiki tuendelee nacho, hiki tuache, hiki tupunguze, hiki tuongeze. Naweza kusema kwamba msimu uliopita tulikuwa na wachezaji wazuri na tulicheza kwenye kiwango kizuri, lakini hatukufanya vizuri zaidi, kwa maana kwamba tuliweza kufika kwenye hatua kubwa na nzuri, lakini hatukuweza kuchukua ubingwa, na naweza kusema kwamba hatukuweza kufanya vizuri zaidi. Lakini kwa wachezaji waliokuwepo msimu huu naweza kusema kwamba ni wachezaji wazuri zaidi na ni wachezaji wakubwa, sio tu kwamba ni wazuri, ni wachezaji wakubwa, ni wazuri na ni wakubwa, kumaanisha kwamba kuelekea msimu ujao utakuwa ni msimu ambao kwanza kwenye timu kutakuwepo na ushindani mkubwa sana wa namba. Pia ukiangalia kweli kila mchezaji sio mzawa, sio professional, anaitaka namba na kila mmoja anapambana kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba timu tunaweza kupata matokeo mazuri.
Unamsikia Kibu D?
Unajua Edo utanisamee kidogo. Simba ni kama Arsenal kwenye misimu mitatu minne ya hivi karibuni. Unajua Arsenal amemaliza sana kwenye nafasi ya pili kwenye ligi ya Uingereza. Arsenal sio wabovu. Yaani tumewahi kumuona Arsenal anayetaabika.
Yeah, ni kweli.
Isipokuwa sometimes unapitia kwenye nyakati ambazo sio kwamba wewe ni mbovu, lakini kuna mtu yuko bora zaidi yako.
Kabisa.
Unanielewa?
Yeah.
Kwa sababu hii Simba ambayo unaweza ukapiga kelele vyovyote vile ambavyo unataka, lakini ni Simba ambayo inamaliza kwenye ligi kwenye nafasi ya pili. Yaani wanamalizaje hapo?
Sio mbaya.
Ni Simba ambayo imecheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yaani huwezi ukacheza, jamani, focus inakuwaga ni mechi moja mbili. Yaani unachezaje fainali? Hii Simba iliyocheza fainali imeonekana kuimarika sana kuliko ya msimu wa hapo nyuma uliotoka. Lakini huo msimu wa hapo nyuma, msimu juzi, ni msimu ambao Yanga domestically alionekana kuwa bora zaidi kuliko timu nyingine zote. Sawa? Lakini Simba hakuwa na ubora ambao tuliuona msimu uliopita, na Simba alicheza Champions League robo finali. Unakumbuka ile timu?
Yeah.
Ni timu ambayo yani haikutazamiwa hivyo kwa ukubwa kama ingeweza kucheza quarter finals ya Champions League, ambako Yanga Afrika pia alienda kutolewa na Mamelodi Sundowns kama unakumbuka, kwenye Champions League. Kwa hiyo kwenye mpira kuna vitu vingi, unaweza ukawa na timu bora ukaja time mbovu. Tuna wachezaji tu huwa tunaozungumza na Edo hawajawahi kushinda tuzo ya Ballon d'Or. Sio kwamba hawakuwa wachezaji wazuri, walikuja time ambayo kuna watu walikuwa exceptional na wakaweza
Yeah.
Tatizo kubwa Oscar la Simba na Yanga, hakuna atakayekubali kwamba ulikuwa na msimu mzuri kama mwenzako alikuwa juu yako, unless kama hiyo michuano haukushiriki.
kushinda. Kama yeah.
Si unaona kwa mfano Simba kafika shirikisho finali, hapo Simba anaweza akajivunia na mashabiki wake wenyewe nao wakakaa kimya. Lakini katika michuano yote ambayo mtani yupo, alafu mtani akamaliza juu, hauwezi ukasema huo msimu ulikuwa na mafanikio, hata kama ni pointi 100, 101 kwa 100. Yaani hiyo hiyo moja hiyo, mashabiki wa Simba hata seto kusema bwana ulikuwa ni msimu mzuri sana kwetu. Yaani hiyo ndo tofauti ya Simba na Yanga na timu zote duniani hapa.
Mbona Man U amesema alicheza vizuri mechi na Arsenal bwana?
Na sasa si unaona yuko kitu, lakini Simba na Yanga hawezi wakaseto kwa hilo.
Hii ni yetu sote.
Hivi sasa ni saa 1 usiku. Kila hatua mix